A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Taarifa tulionayo leo ni pamoja na Israel kushambulia Lebanon na kuua mtu mmoja na kujeruhi wengine 13. Kadhalika, kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa mwongozo kwa Wakatoliki wanaoishi nchini Marekani namna ya kumtambua rais gani wanayepaswa kumpigia kura. Kadhalika, mashirika ya haki za binadamu yanataka UN iwalinde mateka wa Kifalastini wanaoshikiliwa na Israel. Halikadhalika, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelishutumu shirika la Umoja wa Mataifa analoliongoza kuwa ni chombo kisichokuwa na lolote la kufanya katika kutekeleza haki na kudhamini amani na usalama duniani kote kama ilivyotarajiwa wakati lilipoundwa. Mtu mmoja ameuawa shahidi na wengine 13 kujeruhiwa katika shambulio la kigaidi la utawala wa Kizayuni wa Israel kusini mwa Lebanon. Mji wa Kafriman huko Albanatia kusini mwa Lebanon ndio uliolengwa katika mashambulizi hayo ya Wazayuni. Picha zilizosambazwa na shirika la utangazaji la Pars Today limeonyesha mlipuko uliosababisha moto mkubwa uliotokana na shambulio hilo la utawala wa Kizayuni kusini mwa Lebanon. Utawala wa Kizayuni wa Israel ambao umeshindwa vibaya katika medani ya vita na harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Hizbullah ya Lebanon umekuwa ukishambulia kiholela maeneo ya makazi ya watu kusini mwa nchi ya Lebanon na mpakani mwa Falastini ili kufunika kushindwa kwake katika vita hivyo. Idadi kubwa ya mashahidi na majeruhi imeripotiwa katika mashambulio ya namna kama hiyo. Hii si mara ya kwanza kwa utawala wa Kizayuni kushambulia maeneo ya makazi na magari ya watu binafsi kusini mwa Lebanon, ikiwa ni katika kufunika hasara kubwa iliyoupata katika medani ya vita na harakati hiyo ya Hizbullah. Wakati huo huo, Hizbullah ililenga vituo vya Biria na Filon vilivyoko kaskazini mwa Falastini inayokaliwa kwa mabavu na Israel siku ya Ijumaa Septemba 13, 2024 usiku katika kuliunga mkono taifa la Falastini katika mapambano yake katika ukanda wa Gaza. Mashambulio ya Hizbullah ya Lebanon katika maeneo kaskazini mwa Falastini inayokaliwa katika kuwaunga mkono watu wa ukanda wa Gaza wanaodhulumiwa na utawala katili wa Kizayuni yameusababishia utawala huo hasara kubwa katika nyanja zote zikiwemo za kiuchumi na kiviwanda, ambapo sehemu kubwa ya vitongoji vya walowezi wa Kizayuni vimehamwa na kupelekea viwanda vingi vya utawala huo, hasa sekta ya kilimo, kufungwa kabisa. Wakati huo huo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepitwa na wakati, halitendi haki na ni mfumo usioathirifu ambao kushindwa kwake kukomesha vita vya Israeli dhidi ya Gaza kumeharibu itibari na heshima ya taasisi hiyo yote kwa ujumla wake. Akizungumza katika mahojiano maalum na Al Jazeera, mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa amelaani na kukosoa vikali kushindwa Baraza la Usalama ambalo lilianzishwa baada ya vita vya pili vya dunia kuhakikisha amani na usalama wa kimataifa unapatikana duniani, huku nguvu ya kura ya turufu zinazomilikiwa na baadhi tu ya wanachama wake wa kudumu ikithibitisha kila mara kuwa ni kikwazo cha kufikiwa lengo hilo. Guterres ameeleza bayana kuwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa haliendani na hali ya ulimwengu wa sasa. Akifafanua zaidi amesema ukweli ni kwamba Baraza la Usalama limeshindwa kimfumo kuhusiana na uwezo wa kukomesha migogoro mikubwa zaidi ambayo tunakabiliana nayo hii leo, Sudan, Gaza na Ukraine. Katika sehemu nyingine ya mahojiano hayo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ameyalaumu pia madola makubwa yenye nguvu duniani kwa kushamirisha utamaduni wa kufanya uhalifu bila kujali kuwajibishwa kama inavyoonyeshwa huko Gaza. Licha ya kuonyesha kuwa na imani na kazi inayofanywa na Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ na Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ICC, Guterres amesema tunaishi katika mazingira ya kutokuwa na uchukuaji hatua yoyote dhidi ya uhalifu. Katibu mkuu wa UN amezungumzia pia upanuzi wa vitongoji vya walowezi wa Kizayuni unaofanywa katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan unaokaliwa kwa mabavu na Mazayuni ambao ni kinyume cha sheria kwa mujibu wa sheria za kimataifa, na akasisitiza kwa kusema kuwa kuna maoni yaliyotolewa na Mahakama ya Kimataifa ya Haki.
Maoni hayo yako wazi kwamba huo ni ukaliaji ardhi kwa mabavu, na ukaliwaji ardhi kwa mabavu hauna uhalali wowote ule kisheria. Wakati huo huo, katika hali ya kubabaika, shirika la kijasusi la ndani la Israel Shin Bet Shabak limeunda kitengo maalum cha kumuua kigaidi Yahya Sinwar, mkuu mpya wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Palestina Hamas. Kwa mujibu wa ripoti ya IRNA iliyotolewa leo siku ya Jumapili tarehe 15 Septemba asubuhi hii, iliyonukuu baadhi ya vyombo vya habari, kanali ya 12 ya televisheni ya utawala wa Kizayuni imefichua njama mbaya dhidi ya Hamas iliyopangwa na Shin Bet. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, shirika la kijasusi la Israel limeunda na kikosi cha kufuatilia mienendo ya Sinwar, na timu hiyo inafanya kazi saa 24 kumlenga tangu kuanzishwa kwa vita vya Gaza. Ripoti hii imefichua kwamba chombo cha kijasusi cha utawala wa Kizayuni kimetenga kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya kumsaka Sinwar, ambaye Tel Aviv inaamini kuwa ndiye muasisi wa operation ya kimbunga cha Al-Aqsa iliyoanza Septemba 7 mnamo mwaka jana 2023. Wazayuni wanapanga njama hizi katika hali ambayo Yahya Sinwar hivi karibuni alisema kuwa kifo cha mtangulizi wake Ismail Hania kimethibitisha kwamba damu ya viongozi wa mukawama na wapiganaji wake si yenye thamani zaidi kuliko damu ya Wafalestina wengine. Aidha, ameahidi kushikamana na njia iliyofuatwa na shahidi Ismail Hania, muhimu zaidi likiwa ni kuwaunganisha Wapalestina na kuwafanya wawe kitu kimoja katika kushikamana na chaguo la jihadi na mukawama na kuepusha migogoro na mifarakano baina yao. Wakati huo huo, na katika hali ambayo haijawahi kutokea, kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki amewataka Wakatoliki wanaoishi nchini Marekani na ambao ni raia wachague uovu ulio na afadhali kidogo kati ya Trump na Harris. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amewahimiza Wakatoliki nchini Marekani wapige kura katika uchaguzi wa Novemba, akisema wanapaswa kuchagua uovu ulio na afadhali kidogo, huku akiwakosoa wagombea wote wawili wakuu wa kinyang'anyiro hicho cha urais wa nchi hiyo. Katika hotuba yake aliyotoa Ijumaa Septemba 13, 2024 alipokuwa akisafiri kuelekea Roma kutoka Singapore, kiongozi huyo wa Katoliki hakuwataja kwa majina wagombea urais wa Marekani kwa tiketi ya vyama vya Republican na Democratics ambao ni rais wa zamani Donald Trump na makamu wa rais wa sasa Kamala Harris. Hata hivyo, alikosoa vikali misimamo ya wote wawili akisema kukataa kuwakaribisha wahamiaji ni dhambi kubwa na kutoa mimba ni sawa na mauaji. Papa Francis ameendelea kueleza kwamba kutopiga kura ni kubaya zaidi na si vizuri, na kwamba ni lazima Wakatoliki wakapiga kura, lakini akashauri kwa kusema lazima muchague uovu ulio afadhali zaidi, na akahoji ni nani mbaya zaidi, yule bibi au yule bwana? Mimi sijui. Kila mtu ndani ya nafsi yake lazima afikiri na kufanya hivyo kwa kuchagua uovu ulio na afadhali. Kiongozi wa kanisa Katoliki amesema iwe ni yule anayefukuza wahamiaji au yule anayeua watoto, wote wawili wanapinga uhai. Marekani na Wakatoliki wapatao milioni 52 ambao kwa mujibu wa uchunguzi wa maoni uliofanywa na kituo cha utafiti cha Pew, takriban asilimia 52 kati yao wanaunga mkono chama cha Republican ikilinganishwa na takriban asilimia 42 wanaounga mkono chama cha Democratic. Wakati huo huo, mashirika ya haki za binadamu yanataka Umoja wa Mataifa uchukue hatua za kuwalinda mateka wa Kipalestina wanaoshikiliwa katika magereza ya Israel. Mashirika ya kutetea haki ya kibinadamu yametoa wito kwa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kuchukua hatua za haraka kuwalinda watu walionyimwa uhuru wao katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Mazayuni wa Israel. Katika taarifa, mashirika 31 ya haki za binadamu yakiwemo Save the Children, Human Rights Watch na Oxfam yamezitaka nchi wanachama wa UN kuchukua hatua za kuhakikisha kwamba watoto na watu wazima wa Kipalestina wanaoshikiliwa mateka na Israel hawafanyiwi vitendo visivyo vya kiutu kama ilivyoainishwa na sheria za kimataifa ya kibinadamu ya haki za binadamu. Hii ni pamoja na kuhakikisha kwamba Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC inaruhusiwa bila vikwazo kuwafikia wafungwa na mateka wote kwa kiwango kamili kinachohitajika na sheria za kimataifa ya kibinadamu, imesema taarifa hiyo.
Mashirika hayo pia yamesema kwamba watoto wa Kifalestina waliokamatwa kiholela na kuzuiliwa kijeshi na Israel wanapaswa kuachiliwa mara moja bila masharti. Taarifa hiyo ilionyesha kwamba watoto wa Kipalestina wanaoshikiliwa na jeshi la Israel wanaandamwa na ukandamizaji na unyanyasaji ulioratibiwa, huku ripoti ya vitendo vya udhalilishaji ikiwa ni pamoja na kuvuliwa nguo kwa lazima ili wapekuliwe na kulazimishwa kuiga wanyama. Mashirika hayo yameongeza kuwa hakuna mtoto anayepaswa kuwasiliana na mahakama ya kijeshi au mahakama yoyote ambayo haina haki kamili ya kimsingi. Hakuna mtoto anayefaa kutekwa nyara. Kwa mujibu wa shirika la kutetea haki za binadamu la B'Tselem, karibu wa Palestina 10,000 kwa sasa wanazuiliwa au wamefungwa jela kwa kile ambacho Israeli inakitaja kuwa ni misingi ya usalama, ambao 1761 kati yao wanatoka katika ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, kikao cha pande tatu kati ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina, harakati ya ukombozi wa Kiarabu na harakati ya ukombozi wa Palestina kimefanyika na washiriki wa kikao hicho kusisitiza kuhusu haki ya wananchi wa Palestina ya kuendeleza mapambano ya ukombozi dhidi ya maghasibu wa Kizayuni. Harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas Ijumaa Septemba 13 ilitangaza kuwa imefanya kikao cha pande tatu kati yake na harakati ya ukombozi wa Kiarabu na harakati ya ukombozi wa Palestina huko ukanda wa Gaza. Hamas imesisitiza katika taarifa yake kuwa haki ya wananchi wa Palestina ya kuendeleza mapambano dhidi ya maghasibu ni haki yao ya kisheria kwa njia yoyote, haki ambayo haipaswi kutiliwa shaka ya kukandamizwa. Makundi hayo matatu pia yamesisitiza kuwa wananchi wa Palestina pamoja na vikosi vya kitaifa ni raia ambao wanapaswa kujiainishia mustakabali wao wenyewe na kuchukua maamuzi kuhusu hatua yao ya baada ya vita. Makundi hayo pia yametilia mkazo na kuhimiza kuhusu ulazima wa kuchukua hatua haraka iwezekanavyo ili kutekeleza mapatano ya umoja wa kitaifa yaliyofikiwa huko Beijing na yale ya kabla yake, na kuwepo ulazima wa kurejesha itibari na harakati ya ukombozi wa Palestina na kuifanya marekebisho ili kuifanya kuwa nyumba ya Palestina ambayo inawaleta pamoja raia wote wa Palestina. Mwezi Julai 2024, wawakilishi wa makundi 14 ya mirengo ya kisiasa ya Palestina ikiwa ni pamoja na Fatah na Hamas walisaini makubaliano ya awali kwa ajili ya kusaini serikali ya mpito ya umoja wa kitaifa baada ya siku tatu za mazungumzo makubwa huko Beijing nchini China. Taarifa ya mwisho ya kikao hicho iliyokuwa na vipengee 8 ilisisitiza kuhusu haki ya wananchi wa Palestina na kuendeleza mukawama dhidi ya maghasibu wa Kizayuni na kuhitimisha hatua ya ukaliaji mabavu kwa mujibu wa sheria zote za kimataifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa na kurejea wa Palestina katika ardhi zao kwa mujibu wa azimio namba 194 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Haya ndio yaliyojiri katika siku mbili kuanzia tarehe 13 hadi leo tarehe 15 katika mzunguko wa yale yanayoendelea katika mapambano dhidi ya majeshi vamizi yaliyoivamia na kuikalia ardhi tukufu ya Palestine kwa kutumia mabavu na msaada mkubwa kutoka nchi za mabeberu wa magharibi yanayoshiriki katika unyang'anyi kwa hali na mali na kusaidia mauaji ya kimbari yanayoendeshwa na Israeli katika ardhi za Palestine. Kwa watazamaji wetu, kama kawaida, siku zote tunawaomba tusiache na tusichoke kuomba dua, kumwomba Mwenyezi Mungu awasaidie ndugu zetu wa Palestine ambao wamenyang'anywa ardhi yao, wamenyang'anywa majumba yao na wanauliwa kama wanyama na watu ambao wamelaaniwa, watu ambao hawana ubinadamu wa namna yoyote, wakiua watoto, wazee, vikongwe na kina mama na kuvunja makazi yao, na huku wakiendeleza hali ya kuhakikisha kwamba wanatimiza dhamiri yao ya kuangamiza kizazi chote cha Palestine ili waweze kuyakalia maeneo hayo na kuyageuza kuwa jina la Israel, ili hali si haki yao kufanya hivyo. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kusoma Suratul Fil kila wakati wa swala, baada ya swala, tunapotembea katika sala zetu za usiku na katika vikao vyetu vya kidini, kumwomba Mwenyezi Mungu avunje nguvu za madhalimu wanaowasaidia Mazayuni katika kuangamiza kizazi cha Palestine. Na bila shaka nyote mmesikia kwamba Umoja wa Mataifa si chochote na si lolote na hauna faida ya kuwepo kwake. Na hayo si maneno yangu, ni maneno ya katibu mkuu ambaye ndio bosi mwenyewe wa taasisi hiyo, ambaye anasema kwamba Umoja wa Mataifa uliundwa ili kudhamini amani na usalama wa dunia, lakini wale wakuu wa dunia ambao wanamiliki kura ya veto wamekuwa wakiitumia kura hiyo Kuhakikisha vitendo vya unyang'anyi na udhalimu vinadhaminiwa na kura hizo. Kwa hiyo faida ya kuwepo chombo hicho haionekani na hakina faida na hakina ulazima wa kuwepo, vinginevyo kifanyiwe marekebisho wa muundo ili kiweze kuwa na nguvu za kiutendaji. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
الله.